Mombasa hoye! Jamani, wapi kelele za gavana wetu jamani? Wapi kelele za spika wetu? Haya, kwa sababu ya wakati na naona muadhini utaadhini anytime, na hata mimi pia niko na engagement nyingine. Waziri wa uchukuzi yuko hapa kwa sababu ya mambo ya EALA, na niwaalike kabisa, sije nikasahau, kutakuwa na EALA Games, games zile za East Africa Community, mabunge yote ya East Africa Community, karibu nchi 7-8 hivi, wabunge watakuwa hapa na tutakuwa na opening ceremony siku ya kuanzisha tarehe 7 na itafanyika pale Mbaraki Sports Club. So waziri yuko pale na wabunge wenzangu, tunapanga maneno ili hiyo shughuli iweze kufanyika kwa njia ambayo inastahili kabisa. Niweze kusema, nataka kwanza niwapatie kongole ma MCAs wetu, ma MCAs wa nguvu kutoka Mombasa County. Unajua ma MCAs kama hawatampatia sapoti gavana na spika, hamungeona program kama hino. So lazima tuweze kupatia morali MCAs kwanza, ndio tuweze kupanda kwa hawa viongozi wengine. Alafu niweze kuwatambua sana mawaziri walioko hapa pamoja na their chief officers with the directors and the rest. Na niambie mawaziri, especially Waziri Mbwarali, rafiki yangu, mwalimu wangu wa Moi University, naona kazi unaichapa vizuri. Kwa hivyo vile naona mambo yanavyokwenda, naona mheshimiwa gavana hakufanya makosa kukuweka katika kitengo hicho. But najua lazima umeshirikiana na Ambani, manake anashikilia wizara ya jinsia, vijana, kina mama, walemavu, anashikilia hapo. Vile vile wizara ya fedha, you can't do without finances. Pia naona ameshikilia hapo, na hizi wizara nyingine. Niweze kuwapatia kongole nyote kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya with all the projects which you are doing. Nimtambue Speaker Aroro Arub Katri, speaker ambaye nikwambia kwamba ukituliza bunge vizuri vile unalituliza, gavana naye pia atakuwa na utulivu ili kazi isonge mbele. Naona mumetulia, mnachapa kazi vizuri na sisi tunawapatia kongole. Kongole sana spika kwa kazi yako njema na kwa ushauri wako kwa gavana kuweza kujenga jimbo la Mombasa County. Niweze pia kumtambua gavana wetu jamani. Tuseme chanda chema lazima kivishwe pete. Kwendako hisani jamaa, kurudi hisani. Hata kama ni hisani ndogo, anayekutendea wema hata kama ni mdogo, rudisha wema. Usirudishe uovu. Niweze kusema ya kwamba tumeona hizi program today about 4,000 youth. Na si youth peke yake, hata kuna wale above 35 hapa ambao labda walikuwa wanapeleka gari lakini kinjaronjaro hawana driving license. Ni kweli? Lakini leo they have an opportunity, watasoma all inclusive. Speaker ameeleza vizuri sana hapa, kila kitu kitakuwa kinalipiwa. Wewe ukipata ni kuchapa kazi. Kama utaanza kwanza, unaweza kushika doria fupi fupi zile katika matatu, katika tukutuku, ukingojea zile ajira za parastatals. Kwa sababu huko mbele tuko na what we call special economic zone, sehemu ya Likoni pale. Na ile si ya watu wa Likoni peke yake, ni ya watu wa Mombasa at large and also wa Kenya. Lakini kwanza itakuwa watoto wa jimbo la Mombasa County. So pale kutakuwa kunatakana madereva wa kupeleka malori, hata wakati wale investors wanaanza kuchimba chimba, wanaanza kutengeza maofisi, wanaanza kutengeza miundo misingi, what we call infrastructure za zile makampuni zao. Lazima tutataka madriver wa kubeba material, wa kuleta equipment, wa kubeba expertise. Wote watakuwa wanahitajika. So my friend, ile certificate utaipata ama vile utaenda kusoma, usiende kusoma tinaenda tu kwa sababu nimepata ino opportunity. Just do it with a passion. Do it that you are doing it and you have a vision with it. Uko na vision ya kwamba nafanya nikuwe dereva, Niendeshe gari na nipate mshahara, nitengeze maisha yangu. Hapo tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Na niweze kumcommend sana gavana na timu yake yote, including our speaker. I have seen ladies here. Those days tulikuwa tunaambiwa wamama hawezi kupeleka gari. Nani alisema hiyo? Unajua sisi tunapeleka gari zote. Na mwanamke anaweza kuwa ni wembamba wa reli lakini anabeba shehena. Au rongo? Hata kama ni lori ya katapila na mizigo mizito, lakini mama anaweza kupeleka hiyo gari. Urongo ama kweli jamani? And we are talking through experience. Ama sio jamani? Kwa hivyo nataka niseme mimi nilitembea kule Switzerland na nikaona wamama wanapeleka train, zile commuter train, zile train commuter zile ambazo zinatembea kwa ma CBD wakipeleka stage to stage. Nikaona wamama, hata nilipiga picha na wamama, nikasema kumbe women can also do this. Kwa hivyo kina mama, hakuna kitu tuseme hawezi kusema kitu, vitu viwili tu ndo hatuwezi kufanya. Mwanamume hawezi beba mimba, si ni kweli? Lakini anaweza tia mimba, si ni kweli? Mama hawezi tia mimba lakini anaweza beba mimba. Hizo tu ndo difference hizo. Na kwa Waislamu tuna zile za kuozesha, za kuwa imamu, but the rest na zile nyingine in quotes LGBTQ, hizo ndo tunasema shetani ashindwe, si ni kweli? But the rest we can do, si ni kweli jamani? The rest we can do and we can do it much better because we are celebrating the 16 days of activism. Wacha niseme kidogo jamani, sisi Mungu aliumba Adam, akasema Adam hatoshi, akamletea Hawa ili Hawa awe ni comfort kwa mume, awe ni advisor kwa mume wake, awe ni partner kwa mume wake, si ni kweli? Lakini jamaa leo vijana, jana mimi na Fatuma Masito tumekuwa Shimoni kule, kijana amemuua bibi yake msichana mdogo. Kijana mwenyewe ni mdogo, msichana ni mdogo. Ati sababu ni nini? Walikosana kidogo, bwana akasema mimi nachukua huyu mtoto nipeleke kwa mamangu. Bibi akamwambia kwa nini? Lakini maneno ni maneno kidogo. Akamwambia wacha niende na mtoto huko. Alienda 3 days, anarejea usiku saa 10 alfajiri. Anabisha, anamwambia nifungulie, mbona saa hizi nimeregesha mtoto. Akamwambia basi fungua. Nyumba zenyewe ni nyumba zile zamani za kimaskini jamani, za makanja zile tunasema. Kuingia kitanda, ukiingia tu unakaribishwa na kitanda. Kufika hivi anamwambia haya, salamu aleikum. Kumbe alikuwa tayari amebeba njora yake. Alimstabu huyo mama visu vya tumbo mpaka kisu moja ilitoka na the other side of the back. Alipomaliza ndugu yake mdogo anakuja kumsaidia, akadungwa visu vyake vitatu vya kifua. Kuna msichana mdogo anaenda, jamani ni nini, akachomwa pia visu vyake. Msichana watu walipiga simu, watu wakamsha majirani, she didn't manage. She was taken to hospital. Akifika kwa mlango wa hospitali alifariki. Wale wengine saizi wanauguza majeraha. Please, you are our sons and you are our daughters. Haya mapenzi ni ya hapa ulimwenguni peke yake. Haya mapenzi ni ya ulimwenguni. Kiislamu tunasema kupendana kwa wema na kuachana kwa wema. If that love is over, kila mtu aende akiwa salama jamani. Nilikuwa nataka kusema because femicide imezidi sana in our country, and I want to call upon to the government of the Republic of Kenya, the security operators, the DCI jamani, hebu tuangalieni na hizi mambo za drugs, gavana uangalie, because hizi vitu zinaitwa magospam hizi, na hizi dawa ya blue mnakula na nyeusi, watoto wanakuwa wild, munaona ni kuua tu. Hizi vifo saa hizi zimezidi. Kama huku kwetu pwani ilikuwa ni aghalabu, saa hizi imekuwa it is a trend going on. So nataka niseme jamani, GBV, we are saying no. Let the boy be gender warriors. Be your sister's keeper. Linda dadako, linda mtoto wa jirani yako, linda mamako, linda sistako. You are our custodian. Nyinyi ni Adam, sisi ni Hawa. Lazima mtulinde, mtupatie hiyo heshima. Gavana, asante. Mambo ya scholarship nimesikia utatupatia scholarship hiyo, tunaicelebrate. Najua Februari uko na skili mtaani na sasa umeanzisha. Jamani, mgala muue, lakini haki yake mpatie. Gavana hoye!